Kutoka katika kambi ya wakimbizi wa ndani huko Goma, unasikia milio ya makombora na hata unaweza kuona mwanga wa makombora hayo yakipita angani umbali mfupi tu kutoka katika kambi hii ambayo vijumba na maturubai meupe yenye nembo ya UNHCR angalau kuwastiri wakimbizi hawa dhidi ya mvua yametapakaa na msongamano wake ni wa kutisha. Huyu amebeba mtoto, yule amebeba dumu la maji na mwingine godoro, hali ambayo inaonyesha kila mtu ameishikilia roho yake mkononi. Lazaro ni mmoja wa wakimbizi wa ndani aliyekimbia na watoto wake, anasema.
Nilitokea Mushaki nikikimbilia Sake. Sasa nilifika pale tulikuwa tumefanya 3 mois. Bo njo saa vimekuwa tena nguvu, tumekimbilia hapa sasa, hapa kwenye mnatona hapa.
UNHCR na wadau wake wamestushwa kutokana na ripoti za mabomu kuanguka kwenye maeneo ya kiraia ikiwa ni pamoja na eneo la Zaina huko Sake na eneo la Lushagala huko Goma ambapo wakimbizi wa ndani zaidi ya 65,000 wanaishi, jambo linalozua wasiwasi mkubwa juu ya usalama wao. Hayo yanayosemwa na UNHCR, Lazaro ameyashuhudia kwa macho yake.
Magumu yenyewe tulipata munjia ni mabombe. On peut signaler que tulipoteza vitu yote. Juu tulitoka munani muvivera briske, saa mabombe zilianza anguka mukartie, tukikimbilia hapa.
Uwepo wa vilipuzi ambavyo bado havijalipuka kunasababisha tishio kwa watoto. Tangu wiki ya kwanza ya Februari, takriban raia 15 wameuawa na 29 kujeruhiwa karibu na Goma na Sake. Mashambulio hayo ya kiholela ya mabomu yanazidisha matatizo katika rasilimali ambazo tayari ni chache ili kuwahudumia wakimbizi wa ndani 800,000 katika eneo hilo na wengine milioni 2.5 waliokimbia makazi yao katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Vurugu zinaendelea kuzuia ufikiaji wa watu waliotengwa katika eneo la Masisi na Rutshuru na kuongeza changamoto zinazokabili mashirika ya kibinadamu katika kutoa msaada muhimu. Kukiwa na machaguo machache yanayowezekana kwa sasa ya kupita kwa usalama kutoka Goma, jamii zilizofurushwa zinazoongezeka zinakabiliwa na hali mbaya inayoongezeka haraka.